Jambo la kwanza, utajuaje kwamba una hatima kubwa? Jambo la kwanza ni kukutana na upinzani usio wa kawaida, iwe kwenye elimu, iwe kwenye ndoa, iwe mahali popote. Ukishakuwa na kusudi ya hatima kubwa, lazima utakutana na upinzani katika maisha. Aidha mtu ana kusudi kubwa la kwenda kuwa mtu mkubwa, unashangaa anapita kipindi kigumu kwenye elimu, unashangaa anapita nyakati za kutisha kwenye maisha, unashangaa anatishiwa hata kuuawa. Lakini nataka nitangaze, haijalishi watakutishia, kusudi la Mungu ndani yako halitakufa. Sema amen. Wakati mwingine haujafanya kosa, hakuna kitu ulichokosea, lakini vita itainuka. Kukutana na upinzani, hata kama hujafanya chochote, hata kama bado hujafanikiwa, wivu itanyanyuka, chuki itanyanyuka, kupigwa, kusemwa na hata kukataliwa. Hivi vyote vitamfuata mtu mwenye hatima. Mwenye hatima kubwa lazima akutane na upinzani. Mwenye kitu ambacho anakibeba, ambacho ulimwengu wa roho wanamuona kwa namna fulani. Yamkini ukaanza kupigwa vita wakati hata una nyumba, wakati hata hujasoma bado, wakati hujasomesha watoto, uko tu wa kawaida, lakini ulimwengu wa roho wanakuona kwa level nyingine, wanaona hatima yako. Leo nataka nishughulikie watu wenye hatima kubwa na wanapita kwenye mapito mazito. Nataka nitangaze, hawatafia kwenye mapito, lazima watainuka. Hebu sema sitakufa kwa jina la Yesu. Angalia kitabu kile cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 35 mstari ule wa 5 hadi 11 ukisoma. Yusufu akaota ndoto, akawahadithia ndugu zake, wakazidi kumchukia. Wakazidi kumchukia. Aliota ndoto nyota 12 zikimuinamia na jua na mwezi, alafu zinamuinamia na miganda 11, wakazidi kumchukia kwa sababu ya maneno yake na ndoto zake. Je, ni kweli utakuja kutumiliki? Ndivyo ndugu zake wanavyosema. Ni kweli hizi ndoto maana yake inaashiria utakuja kutumiliki, tutakuja kukuinamia, tutakuja kwa chini yake. Wakazidi kumchukia kwa sababu ya ndoto zake. Yusufu bado hajabarikiwa, Yusufu bado hajainuliwa, Yusufu bado hajawa waziri, Yusufu bado hajawa mtu wa tofauti. Kuna watu mnapita kwenye hatima yenu na ina vita, bado hujajenga, bado hujawa tajiri, bado hujawa dokta, bado hujawa mtumishi. Kuna mahali unakwenda, ndugu zako wanainua vita. Nataka nitangaze, hawatakuwa bado. Nimekuja niombee watu wenye hatima kubwa ili wapite kwenye misukosuko, waelekee mahali pazuri. Mtu mmoja aseme sitakufa, nitaishi kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo wakazidi kumpiga Yusufu, wakazidi kumchukia. Anaeleza tu, jamani, nimeota ndoto. Kama ambavyo una ndoto, kuna siku nitaendesha gari, kuna siku nitajenga nyumba, na ndoto kufanya hiki. Ukawaeleza watu. Kuna watu mioyo inauma, wanasema hivi kweli utakuja kumiliki? Hivi kweli utakuja kuwa mtu hivyo? Wanainua na vita, wana balaa blue. Una hatima kubwa, na hiyo hatima nitaiombea leo, lazima itaenda viwango vya baraka. Mtu mmoja aseme hatima yangu haitazuiliwa. Sema hatima yangu haitazuiliwa. Sema haitazuiliwa basi kwa sauti. Sema haitazuiliwa. Hii ni ishara kuwa una hatima kubwa. Hautakiwi kulalamika na kugombana na watu. Yusufu alipoota ndoto zake akakataliwa na ndugu zake. Unapokutana na upinzani katika maisha yako, usilalamike, usinungunike, kuwa mtu wa kushukuru. Kwa sababu unapolalamika unasababisha maadui waendelee kupata nguvu. Halafu kunyamazaga pia nako ni jibu. Kwa sababu lazima ukutane na upinzani mkali. Jambo la pili, ishara inayoonyesha una hatima kubwa, hii ni kupitia majaribu makubwa mapema ili upate tabia ya kipekee. Jaribu la sasa inaweza kuwa maandalizi yako ya kesho, mazingira yanayoendana na kilicho mbele yako. Kinachoonyesha una hatima kubwa ni kupitia kwenye majaribu mazito. Yaani kwa mfano, bado hujaenda kwenye ndoa, bado hujaolewa, bado hujajenga, bado hujawa mtumishi, bado hujawa nesi, bado hujawa mtu fulani, lakini ukaanzishwa kwenye mapito.
Karibu na Mungu, kuomba, kufanya ibada. Hii ni ishara hatima yako ni kubwa. Kwa hiyo roho yako na roho ya Mungu inawasiliana kwamba usilale, soma neno, nitafute. Na ndio kipindi ambacho utafia madhabahu, ndio kipindi ambacho utafunga masikio ya nje ili masikio ya ndani yapokee kitu kutoka kwa Mungu. Mwanangu, nakwambia hivi, watu wenye hatima kubwa hawana masikio za utafiti, wanazo masikio kutoka heaven. Nataka nikwambie, funga masikio ya nje, wacha kusikiliza maneno ya watu, sikiliza sauti ya Bwana, sikiliza sauti ya Bwana. Watu wenye hatima kubwa hawana maneno, hawana masengenyo, hawana kuokota maneno mitaani. Watu wenye hatima kubwa wanafungua masikio wasikie neno, wasikie kitu cha baraka, wasikie upenyo.
Punguza sauti. Mwambie mwenzako, watu wenye hatima kubwa hawana muda wa kusikiliza maneno, wana muda wa kumsikiliza Mungu. Kaa na Mungu mwanangu. Sema fire. Sema fire. Hebu mguse mwenzako mwambie unanielewa, unamuelewa mchungaji? Mwambie unamuelewa baba. Hebu mguse kwenye bega mwambie una hatima kubwa. Na hiyo hatima ina vita. Woo. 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 Mtu mwenye hatima kubwa haangalii watu wanasemaje. Mtu mwenye hatima kubwa haangalii mazingira inasemaje. Mtu mwenye hatima kubwa haangalii wachawi waliomzunguka. Mtu mwenye hatima kubwa haangalii vikao vingapi vinafanyika. Yeye anachojua hatima yangu itafika. Yeye anachojua ana kusudi la kimbingu. Yeye anachojua sitakufa mpaka nimemiliki. Na kutamkia kwenye ibada ya leo, hatima yako itaachiliwa. Waliokamata hatima yako lazima watadondoka, lazima watadondoka, lazima wataishia njiani. Naziombea leo hatima za watu, naziombea hatima za watu. Kuna watu si wa kawaida, kuna watu si wa kawaida, wamebeba mbingu, wamebeba nyota za familia, wamebeba kanisa, wamebeba Tanzania. Yamkini kimwili unaonekana wa kawaida, lakini ulimwengu wa roho wewe ni tai wakayo, wewe ni tai wakayo, wewe ni tai wakayo. Ndani ya kanisa ni tai wakayo, ndani ya familia ni tai wakayo, ndani ya kijiji kitongoji ni tai wakayo, kwenye hiyo boma ni tai wakayo, kwenye tumbo lako kuna wafalme watatokea, wanabeba hatima kubwa. Kwenye tumbo lako kuna walimu watatokea, wanabeba hatima kubwa. Kwenye kizazi cha mama yako watatokea wanaobeba hatima kubwa. Haijalishi adui ametangaza watafia kwenye ulevi, ninazo habari njema, hawatafia kwenye ulevi. Esther yuko hapa anaombea hatima ya familia. Malaika ataenda kijiweni, malaika ataenda Kenya, malaika ataenda Dar es Salaam, atamkamata ndugu yako anayebeba hatima ya familia. Watarudishwa fahamu zao, watakuwa watu bora. Mtu mmoja apige kelele aseme nabeba hatima kwa ajili ya wengi.
Sijui kama kuna watu wananielewa. Sema hatima yangu haitazuiliwa. Piga kelele, sema haitazuiliwa. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Jambo la sita, tajuaje una hatima? Mabadiliko makubwa yanayokutoa kwenye faraja. Mungu hutoa vitu au watu ambao hauvizanii. Mungu hutoa watu au vitu ambavyo havihusiani na safari yako. Mwanzo inaweza kukuumiza, lakini maumivu yanaleta faida baada ya mafunzo. Kinakupata. Maumivu yanaweza kukuondolea katika matatizo fulani, kwa vitu au kimya, au kwa kimya, vyovyote vile. Mungu anaweza kuondoa vitu fulani kwa namna yoyote, kwa vita au kimya kimya, au watu fulani wakaondoka kwako tu. Ukiwa na hatima kubwa, maumivu ni jambo la kawaida, unatakiwa ufurahie. Kuna vitu Mungu ataondoa. Ukiwa na hatima kubwa, kuna vitu Mungu ataviondoa kwako. Ataviondoa. Ataviondoa. Kuna marafiki anaweza akawaondoa hata kama uliwakumbatia.
Kuna washirika anaweza akawaondoa hata kama uliwakumbatia. Kuna wanakwaya anaweza akawaondoa hata kama uliwakumbatia. Kuna watu Mungu ataweza kuondoa. Kuna vitu ataondoa hata kama vilikuwa vinakusaidia kiasi gani. Lengo la Mungu ataviondoa kwa sababu wewe kuna level unatakiwa kwenda, na wakati unatakiwa kwenda level fulani, lazima kuna watu ambao si wa level yako wataanza kuondolewa. Penda usipende, watakuacha. Kuna mtu ana hatima kubwa ataanza kutenganishwa na watu fulani. Mume wake atatenganishwa na watu fulani, kaka yake atatenganishwa na watu fulani, mdogo wake atatenganishwa na watu fulani. Namuona mdogo wako kuna level anaenda, namuona mama yako kuna level anaenda, namuona kaka yako kuna level anaenda, na kuona kuna level utaenda. Kuna watu watatolewa, kuna vitu vitatolewa. Rababa shakrabosanda, ninatamka kinabii, kuna level tunakwenda, kuna vitu tutaondolewa navyo.
Na saa Mungu anaviondoa vinaweza vikakuumiza, ukabaki kujiuliza nimekosea nini? Na vingine vitaondoka kwa vita. Unashangaa watu wanakuacha kwa vita. Unashangaa tu mnafarangana, mnagombana. Unashangaa tu maneno yanainuka, unachafuliwa. Unasema jamani, mbona wananichafua jamani? Fulani akae tu, fulani akae tu, aki akae tu. Yaani aki yako wewe unasema aki, Mungu ameachilia vita na wamekusema vibaya.
Lengo la Mungu ni ili akuache, kwa sababu hataki kutembea na wewe. Rababashaka, kuna vita ulikotoka vitainuka, vitakuacha. Kuna watu watakuacha.